Mwamuzi ambaye alichezesha mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam amepelekwa FIFA. Kunani? Na unafahamu mtu akipelekwa FIFA ama ukisikia FIFA kwa sababu ndio shirikisho la mpira duniani, unafahamu lazima kutakuwa kuna jambo ambalo ni la msingi zaidi. Basi nitakwambia hapa kitu gani ambacho kinaendelea ama kitu gani ambacho kimepelekea yeye kuweza kupelekwa FIFA na ni nini hasa ambacho kitakuwa kimetokea. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Kama ndo umeanza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Ila kama tayari unatufuatilia kila siku, basi asante na heshima ibaki kuwa kwako. Nikukaribishe na niko tayari kabisa kuweza kukumegea ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia. Unakumbuka weekend iliyopita Young Africans iliingia uwanjani kwenye mchezo wake wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, naizungumzia VPL, na wakamenyana na Coastal Union walima vitunguu kutokea pale jijini Tanga, na Young Africans mpaka dakika 90 zinamalizika waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Abdulaziz Makame ambaye alifunga, lakini bao hilo lilikuja likazua mjadala mkubwa, lakini pia likaleta mawazo na maoni mbalimbali. Kila mtu alikuwa akizungumza kivyake na wengine wakisema kwamba bao lile Young Africans waliweza kupewa na mwamuzi na halikuwa bao, lakini liliamuliwa kwamba ni bao na Young Africans iliweza kuondoka na ushindi wa alama tatu kwenye mchezo huo siku ya weekend. Sasa mwamuzi wa kati aliyechezesha mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, Abubakari Mturo, amekuwa mmoja wa wale ambao wameorodheshwa majina yao kwenda katika shirikisho la soka duniani, naizungumzia FIFA, kwa ajili ya mafunzo ili kuweza kupata beji ya FIFA. Mturo ambaye aliongoza mchezo huo ambao ulileta gumzo juu ya bao ambalo alilifunga Abdulaziz Makame, watu wengi walikuja juu na kudai kuwa alikuwa bao halali kwa Young Africans. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha waamuzi nchini Tanzania, hapa nazungumzia Salumu Chama, amesema kuwa Mturo ni moja ya waamuzi ambao watakuwa kwenye mafunzo hayo yatakayoendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani, naizungumzia FIFA. Amenukuliwa akisema hivi: mpango wetu hivi sasa ni kuona waamuzi wanapata semina nyingi zitakazowafanya wawe na uelewa mkubwa. Tayari tumepeleka majina FIFA kwa ajili ya kupewa semina, pamoja na wale ambao watapewa beji ni pamoja na waliochezesha mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni njema kabisa ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa chama cha waamuzi hapa nchini Tanzania Salumu Chama kuhusiana na mwamuzi Abubakari Mturo ambaye alichezesha mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo Yanga walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Amepata bahati ya kwenda kupata mafunzo ya FIFA, lakini pia kuweza kupewa beji, kwa maana kwamba maybe kupandishwa daraja, nafikiri kitu kama hicho, lakini pia kuweza kuendelea kuwa na viwango vya juu kwenye shirikisho, lakini pia kuendelea kutambulika na shirikisho la soka duniani, naizungumzia FIFA. Kwa hiyo taarifa hizi ni njema na tunatakiwa pia kuwa na waamuzi wengi zaidi ambao wanatakiwa kuwa na beji hizi za FIFA. Kwa hiyo bao lile bana lilibakia kuwa bao na Young Africans walichukua alama tatu muhimu kwenye mchezo huo ambao ulipita, na hakuna chochote ambacho kimeendelea ama chochote ambacho kimezungumzwa. Kama kingekuwa kimezungumzwa ama taarifa hizo kama bado labda zinapitiwa ama mapitio yanafanyika na maamuzi labda yatakuja kutolewa, itakuwa ni baadaye. Lakini kwa sasa nafikiri kwa siku ambazo tayari zimeshakwisha kupita, basi ripoti yoyote ama chochote kingekuwa kimeshasemwa kutoka kwa wahusika, aidha shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ama bodi ya ligi ambao ndio wasimamizi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo chochote ambacho kingekuwa kimefanyika pengine kinyume, huwa kunatolewa maamuzi ndani ya Muda fulani. Kwa hiyo ukiona muda tayari umeshakwisha kupita, nafikiri hiyo imepita tu na Young Africans walichukua ushindi wao vizuri kabisa. Mimi nimemaliza, nafahamu wewe utakuwa na cha kwako chochote pia cha kuweza kushare na mimi, nikukaribishe, ni ruksa kabisa, lakini mawazo yako ama maoni yako yawe ni yale ambayo yatakuwa na mpango mzuri kwenye kujenga zaidi na sio kubomoa, ili uwe unafikiwa nazo kila siku na kila wakati taarifa hizi na ripoti mbalimbali. Jiunge tu kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, asante na heshima kwako. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Wakati mwema.